Hawana program. Umemuona Gachagua jana amesimama kwa mikutano karibu 10, lakini sera yake kwa mikutano hiyo 10 ilikuwa ni Murkomen na bibi yake. You know? Sasa yeye ananiongelelea ni sawa, kwa sababu mimi ni waziri na niko katika public service, lakini yeye anatakia nini bibi yangu? Eh? Si yeye ako na bibi yake Dorcas? Mimi nataka kuuliza Dorcas bwana, shikilia bwana yako, wacha asiongee kuhusu bibi yangu. Eh? Kwani Gachagua amesikia bibi yangu akimwongelelea kwa wapi? Lakini kwa mikutano 10 anasema tu Murkomen na bibi yake. Murkomen anatakia nini bibi yangu? Eh? Mzee wa miaka 60 na kitu atosheke na bibi yake bwana, awachane na kuongea kuhusu bibi yangu. Juzi nilisikia alikuwa anaongea kuhusu bibi ya Mheshimiwa Wamumbi. Akatoka hapo akaongea kuhusu bibi ya Ruku. Sasa ameniamkia jana kuhusu bibi yangu. Sijui leo anaongea kuhusu bibi ya nani. Huyo mtu atafute sera. Sera sio bibi yangu, na sera sio one term, na sera sio Kasongo, na sera sio bibi ya Murkomen. Atafute sera ndio aweze kuuza, ndio aweze kutafutia kura. Lakini wakitembea vile wanatembea hawa kabisa, hawa ni watu watanyoroshwa asubuhi na mapema. Ukweli ama sio kweli? Huyo Gachagua ni ile tu rais ako, yeye ndio ako debe. Lakini hata nikiwachiwa Gachagua hawezi nishinda. Hawezi, hawezi, hawezi nishinda. Hawezi. Hata tunajua tulikuwa na yeye cabinet. Tukiwa kwa mkutano hakuwa anaelewa chochote. Hakuna. Sasa niliposema siku ile hakuwa anaelewa kuhusu kulima, hajui mambo ya development, hajui chochote, mlifikiria nilikuwa nadanganya. Kwa hii mwaka moja amezunguka Kenya akiomba kura. Huyo mtu mmeona yeye kweli? Mmeona huyo mtu hako na sera hata moja? Hata mtu mwenye anafuata Gachagua bahati mbaya sana, sijui anafikiria aje. Alafu hii wengine hawa asijui Linda nini, sijui nini. Unajua hawa wana program, wanangojea mdosi yao wapange hawa. Na mdosi yao alienda retire. So niliona leo wamesanya hawa pamoja. Sasa kila wakati akikutana na mmoja anasema ni Kalonzo. Kalonzo anafurahi, anakikutana na Sifuna anamwambia ni yeye. Akikutana na Matiang'i anasema ni wewe sasa kabisa. Akikutana na Natembeya anasema ni wewe. Kwanza alidanganya Natembeya. Natembeya akatuambia hapa atakuwa rais. Siku hizi Natembeya ni youth winner ya Sifuna, na alituambia siku ile atataka kuwa rais. Sasa saa hii yeye amekwama, amedanganya huyo, amedanganya huyo, amedanganya huyo. Lakini mimi nataka kusema hiyo uongo yote itaisha tarehe 10 mwezi wa 8 mwaka kesho, wakati William Samoei Ruto atakuwa amechaguliwa na Wakenya kwa wingi arudi katika ofisi ya urais. Ni two term, sio two term? Mko na Rais William Samoei Ruto. Mko pia na mimi kuhakikisha kwamba kuna amani katika taifa letu. Mtashikilia umoja ya watu wa Kenya wote hapa Trans Nzoia. Hapa Trans Nzoia kuna kabila zote za Kenya. Na sisi tunasema tutaishi kwa amani. Hatutaki wanasiasa wenye wanaleta uchochezi, ukabila na mambo ya kusema shares. Huyu mtu wa Mamiteko anaongea tu kuhusu shares, anaongea kuhusu shares, anaongea ukabila. Sisi tumesema ukabila isonge nyuma, sisi tunasonga mbele na Yesu. Na madawa ya kulevya. Mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tutaendelea kupambana nayo, na machifu na mapolisi wetu wako na directive kamili ya kuhakikisha lazima tumalize mambo ya pombe haramu na mambo ya madawa ya kulevya ambayo inaumiza watoto wetu. Pia nataka niwahakikishie tuko na mpango ya kuhakikisha kila Mkenya amepata cheti chake cha kitambulisho pamoja na kujiandikisha kura. Mimi nawaomba watu wa Cherangani msiwachwe nyuma. This time useme kwamba wewe hupati services ya serikali Ama uko katika orodha ya wale wanapiga kura ati kwa sababu hauna ID. Lazima uweke mbele mambo ya kuchukua ID yako, kwa sababu tumekuletea karibu na wewe na tumekuletea kwa bei ya bure. Unapewa bure kwa sababu Mheshimiwa Rais nia yake ni kuhakikisha Wakenya wote wamepata huduma kwa kuhakikisha wako na vyeti ya vitambulisho na vingine ambavyo inawasaidia kupata ile services. Kwa mambo ya usalama katika nchi yetu iko salama. Msikuwe na wasiwasi na maneno mengi hao wanasiasa wanasema. Wanasiasa wachache sana ndio wanaleta malumbano kupitia kutafuta wale wahuni ambao wanatumia kwa mambo ya siasa. Lakini nataka niwapatie hakikisho kama watu wa Cherangani hapa na Trans Nzoia ya kwamba hatujashindwa na kufanya njama hizo ya uhuni. Pia nataka niwaombe sana watangazaji wa habari wote katika nchi yetu, tuache kuchukua sides kwa wale ambao wanafanya hii goons, hawa goons. Nataka niwahakikishie waandishi wa habari ya kwamba sisi wote tuko upande mmoja kwa kupigana na mambo ya wahuni. Kupeperusha habari, wanahabari wameumizwa. Hata juzi Homa Bay, hao wahuni wadogo wa kidogo wenye walilete uhasama hapo Homa Bay town waliumiza polisi, waliua polisi moja na wakaumiza polisi wanne. Pia waliumiza journalist wenye walikuwa wanafanya kazi yao, wenye hawana hatia. Ndiposa nawaomba hao wachache ambao tunaona wanalete uhuni kwa Kenya watashughulikiwa vilivyo na wanaendelea. Na mwingine anaitwa Babu Owino na Sifuna watakimbia huko waseme ati ni vijana wetu, ati ni watoto wetu. I want also to tell the opposition to support the government and to support the security sector. When goons are arrested in your midst, please stop this business of rushing to court to defend them, making political statements that are undermining. Wasiwasi, msiwe na wasiwasi. Kenya iko imara na rais atachaguliwa mara ya pili tena kwa imani. Mna support Rais William Samoei Ruto na naibu wa rais Kithure Kindiki. Nyinyi mnasema nimwambie rais, mmesemaje? Nimwambie ati mmesema aje? Sijasikia vizuri, unajua inanyesha, mmesemaje? Basi watu wa Cherangani tujipange vizuri. Mwaka huu inayokuja uchaguzi wa Trans Nzoia itakuwa kutoka juu mpaka chini, itakuwa ni timu ya Mheshimiwa Rais William Samoei Ruto. Sawa sawa. Na nyinyi mnafikiria kweli, hata kama ni namna gani, hawa opposition wenye hawana agenda, hawana plan.